Three.
Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Usisahau ni Prezzo Logistic Mouldings. Hapa tuko maeneo ya Kitonga Garden Resort, na kitu ya kwanza, Kitonga Garden Resort watakuwa na grand opening date 17 mwezi wa 8, ndio watakuwa na grand opening, na ndio maana mko huku, tuko busy busy busy, kwa sababu kila mtu anakimbia akikagua kazi yake yenye alifanya, kwa sababu waheshimiwa watu wa nguvu watakuwa huku. Kwanza, kitu ya kwanza, guest of honor hiyo siku atakuwa Wavinya Ndeti. Governor of Machakos County atakuwa huku Kitonga Garden Resort, kwa sababu kitu ya kwanza Kitonga Garden Resort iko located Mbiuni, Machakos County. Kwa hivyo governor lazima afike, kwa sababu ndio governor wa Machakos County. Kwa hivyo leo ni Sunday, leo sijaenda kanisa, niko ndani ya Kitonga Garden Resort nakagua Lazy River, ile kazi nilifanya hapa pia. Tunaangalia kwa sababu hata tumefika hapa, hiyo nyasi yangu kwanza ni treat vizuri, ndio hata watu wakikuja wapate ni mahali pazuri. Pia tutaingia pale conference, itakuwa naonyesha ile kazi nimefanya hapa, na kitu ya kwanza pia uende pale uchukue ticket hiyo siku, kuja na mpoa wako, kuja na mke wako. Kwa hivyo ambia sahi mpoa wako fomu ya weekend ya date 17 si mahali pengine, ni Kitonga Garden Resort. Wenye mtakuwa kazi hiyo siku, pia unaweza omba ruhusa useme kuna mahali unaenda hiyo siku, na uchukue mpoa wako mlete Kitonga Garden Resort. Ni mahali pazuri sana. Ukiangalia ni resort moja imetrend Kenya mzima cause imejengwa juu ya mlima, view iko sawa. Kwa hivyo date 17 mwezi wa 8, sisi wote barabara zitakuwa zimefunga zote, zinaandamana, pikipiki, magari yote. Watu watakuwa wanakuja Kitonga Garden Resort. Pia unaweza tumia Thika Road, ukifika Kithimani una branch sasa, unaingililia hapo, unakuja kuna soko inaitwa Kabaa. Ukifika Kabaa utakuwa unaona Kitonga Garden Resort hapa kwa mlima. Pia unaweza tumia Kitui Road, ukifika Mwala una branch tena hapo, unafika Kabaa unaona Kitonga Garden Resort hapa kwa mlima. Pia unaweza tumia Kangundo Road, ukifika Tala unasonga tu mbele kidogo kutoka Tala mpaka mahali unabranjia ni like 400 meters, utaona kimbao hapo itakuelekeza, utakuja kuteremkia tu kwa mlima, utakuja kutokelezea Kitonga Garden Resort. Na kitu ya kwanza before tuendelee, mchukue ticket na msikose kukuja hiyo siku ndani ya Kitonga Garden Resort. Ni mahali pazuri sana, accommodation ziko, yani hata mi leo nimelala huku Kitonga. Jana usiku nililala Kitonga Garden Resort na kuambia view, yani ni mahali pazuri. Siku hizi watu wameacha kuenda Mombasa kwa sababu hakuna haja unatafuta pesa, tunasemanga tunatafutia pesa kwa kinini, kwa jua unakulia kwa kifuli, na hakuna haja unatoa pesa yako hapa unaenda Mombasa, joto pale ni mingi, uko na mpoa wako pale, unapata hata starehe hata haina nini, unapiga starehe na hata haufurahishwi na hiyo starehe. Siku hizi watu wote tunakuja hapa ndani ya Kitonga Garden Resort, ni mahali pazuri sana, view iko sawa, ukiwa huku unaona hata plateau, unaona Kitui the other side. Na kitu ya kwanza kwa sababu ndio iko on top, hakuna nini kutoka Kitonga Garden Resort ndio iko kwa pale juu ya mlima, kwa sababu wale watu wengine wako kule chini. Kwa hivyo ni mahali pazuri sana. Na ile kazi tumefanya, ukiangalia Lazy River ndio hiyo. Mi ndio nimedesign hiyo kitu, nimepiga plaster na nimefanya ile kitu, lazima nimefanya molding kwa sababu hata watu wengi wanaulizanga hiyo kitu tulifanya molding aje. Na kitu ya kwanza ndio mpende kazi yangu, hebu tuone kidogo. Ukiangalia level mahali hiyo maji iko, hiyo ni inchi 3. Ukiangalia round, yeah, mahali kumepakwa ile rangi, mahali maji iko, hiyo round hiyo tumeichukua yote level this side na this side, hiyo ni level moja. Kwa hivyo ndio saa hii wanaendelea kutreat maji. Kwa hivyo hiyo time tutakuwa tuna enjoy time ya grand open, tutakuwa tuna enjoy zip line, tutakuwa tuna enjoy Lazy River, tutakuwa tunacheza pool table, tutakuwa tunaingia swimming pool. Yani hapa vitu ni mingi hiyo time, na msikose kukuja. Ita mwenzako, kuja na mwenzako, na pia mkuje muone ile kazi Prezzo amekuwa akifanya hapa Kitonga Garden Resort, kwa sababu venye niliingia Kitonga Garden Resort niliingia January this year, na bado still sahi watu wamefutwa, yani watu wametoka, watu wengi, na mimi still bado niko Kitonga Garden Resort kwa sababu nilifanya kazi mzuri hapa na mwenyewe alifurahishwa na kazi yangu mwenyewe. Kitonga Garden Resort tulianza kuongea kitambo hata before ajenge hii resort.
Kwa sababu aliona kwa ile interview tulifanya na Lynn Ngugi, na kitu ya kwanza na appreciate sana Lynn, ulinisaidia kupata clients wengi wa diaspora na wakaona kazi yangu, na watu wengi wanapenda kazi yangu kwa sababu mi sijaifanyia mtu kazi mbaya. Mi na make sure kama ni kazi yako na deliver na kufanyia kazi naenda kumaliza kabisa. Kwa hivyo naona kazi iko mzuri ile tumefanya hapa. Ukitaka kutengenezewa kitu kama hii unanitafuta. Pia tutaenda the other side pale muone kazi yangu. Hii ni Lazy River ile nimekuwa nikifanya hapa Kitonga Garden Resort. Na usisahau nilikuambia niko na 7 good months nikiwa Kitonga Garden Resort. Kwa hivyo msikose kukuja date 17 mwezi wa nane, tuko na grand opening na itakuwa too big. Ha? Itakuwa too big. Na kuingia hapa tunaingia watu wangapi? Wawili wawili. Eh? Hata mwenye anasema mi hata mpoa wangu tumekosana, muongeleshe, mwambie date 17 baby, hata kama tulikosana nataka kukutolea form. Akikuuliza form ni wapi, ukimwambia Kitonga Garden Resort ata nini, atafurahishwa venye atasikia hiyo ni Kitonga Garden Resort, atakwambia kama ni Kitonga Garden Resort turudiane. Ndio sasa mkuje, watakuwa na grand open na itakuwa too big. Wacha tuende the other side kule muone kazi yangu. Kitonga ndio ile bado. Ndio ile resort na cottages ziko kule, imeenda mpaka kwa mlima na huko. Kwa hivyo ni mahali pazuri. Ukikuja hiyo siku tutakuja sisi wote, hata mimi nimebuku nyumba, nitalala huku na mke wangu, tutapiga starehe kutoka asubuhi na usiku. Hapa tutakuwa na art band, tutakuwa na Churchill Show. Kwa hivyo hata hapa Kitonga Garden Resort hiyo siku bado tutakuwa na nini, tutakuwa na art band na Churchill Show. Ukuje, yani hiyo siku itakuwa ni kuenjoy, kucheka, kukimbizana, kubebana, eh, kucheza na zipline kule, na ni mahali pazuri tu. Kwa hivyo furahia fomu ya hiyo weekend ni Kitonga Garden Resort. Wacha tuende the other side kule tuone ile kazi tumefanya. Nimefanya kazi mzuri hapa na msikose kuniitia kazi. Huu ni ule fundi wa mjengo, yani kijana anapenda kazi yake. Kwa hivyo msikose kuniitia kazi, na namba yangu ya simu ni 0726675694. Kazi yetu ni worldwide, pia hapa Kenya ni countrywide, tunaenda kila mahali, tunaenda Nakuru, Karen, Runda, kila mahali. Na si kazi yetu wana Team Prezzo, tunafanyia wakulima wadogo, wakulima wakubwa, kwa sababu pesa ni pesa tu. Kwa hivyo tunaomba kibarua, tunaomba kazi. Nataka kuonyesha ile kazi pia nimefanya this side, kwa sababu kitu ya kwanza venye nilifika huku, hebu simama this side. Venye nilifika huku nilipata hizi pillars, mimi ndio nimefanya plaster, mimi ndio nimefanya molding na mimi bado ndio nimefanya painting. Hmm? Kwa hivyo hii ni sehemu moja nilidesign kama uko na harusi. Hata niliambia mke wangu after tukimaliza housewarming, nataka sasa kungeuza harusi eh? Kwa sababu mi nilioa na ngiza na nimeoa mtoto wa Reverend eh. Hata mlituona kwa interview ya Lini pale. Kwanza Lini alicheka hiyo kitu akaanguka sana. So tutakuwa hapa hapa ndio tutakuwa tunakanyanga red carpet, na ukiangalia mi ndio nimedesign kila kitu hapo. Hata mtu venye nimedesign, hata nimedesign hata kama ni kiwete bado anaweza tembea, uwezi, kwa sababu hapa walikuwa wanataka kuweka staircase na mimi nikakata, ndio nimewadesignia vizuri na hiyo kavu naingia mahali pazuri. Na pia pale mimi ndio nimedesign kama ni pastor, saa hiyo tu mkiwa mketi pale, kwa sababu hapa juu atakuja kuweka shade inakaa kama zile shade za car shade wataweka hapa juu, ndio ile saa kama ni pastor anakuhudhuria hapo. Mkimaliza pia mnaweza kanyanga tena muende conference, ndio hiyo. Pia unaweza book conference kama ni watu wa Musi Show akina Tom Daktari Sami Kioko. Hapa ni mahali pazuri, hata inafaa mtuletee Wamusi Show. Pia Kamba Festival tunataka tuletewe hapa. Pia Churchill ndio ataanza hapo. Kwa hivyo ni mahali pazuri na conference ni kubwa sana, hiyo itakuwa inajazana watu pale. Kwa hivyo hizo show zote mkibuku Kitonga Garden Resort ni mahali pazuri sana, na pia mtapatana na kazi ya Prezzo Logistic Mouldings pale, amefanya molding. Hata watu wengi wale wamekuja hapa wanasema hata wakifika huku, hata wale wageni tu wanakuja Kitonga Garden Resort wanasema tunaonanga Prezzo akiadvertise kazi yenye amefanya hapa, tunaweza iona, wanaambiwa welcome, wanakuja anatembeza ile kazi nimefanya hapa. Na pia tangu niingie Kitonga Garden Resort nimepata clients kama watano wenye walikuja huku cause wengi wamenifollow pale social media na Wakakuja wakaona kazi yangu pia wakanipatia kazi. Kuna kazi nafanya Kitui pia, mwenyewe alikuja akaona kazi yangu hapa na akanipa kazi. Ni kazi tulifanya kazi mzuri. Imagine kuingia mahali January na saa hii hata bado uko site. By the way, saa hii hakuna mafundi wako ground, lakini Prezzo ndio wako ground peke yake, kwa sababu tunafanya 1 2 3, tunapanda maua, tuna design maua, tuna nyasi, tuna trim nyasi. Kwa hivyo mi na appreciate sana kwa sababu kitu ya kwanza mwenye Kitonga Garden Resort amenisupport sana na kunipea kazi, na hiyo ni kitu ya kwanza na appreciate sana. Pia na appreciate sana clients wangu wa diaspora wale wako hapa Kenya wamekuwa wakinipa kazi, na pia mi tunajituma, hatulali na tunafanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo mi nataka kuongelesha mafundi kidogo. Make sure sa ile client amekuitia kazi, kwa sababu clients wengi nimeona wakicomplain wakisema wanapatia mafundi kazi na fundi siku ya kwanza anafika site akichukua down payment, yeye anaanza kujitoa polepole, anabeba timu, yani client anashinda akikupigia simu. Usifurahii client kushinda kukupigia simu akikuuliza leo hamjakuja, mtakuja lini, kazi yangu nimalizie. Hapana. Na Mungu ukitaka inue kazi yako, make sure ile kazi client amekupatia unamfanyia kazi, malizana na hiyo site, toka uende kazi ingine. Na mi nafanyanga hivyo, nikiingia site ya mtu na hata kama kuna mmoja aingia hapo kwa comment section aseme Prezzo iliingia site yangu na huku nimalizia kazi yangu, tuone. Mi sijawahi mtu hata mmoja nikose kumalizia kazi yake, na make sure kazi yako nimekumalizia vizuri. Kwa hivyo tuko ndani ya Kitonga Garden Resort, nataka tuone ile kazi tumefanya. Mi nikifika huku hakukuwa kunakaa hivyo, ukiangalia hizo pillars usiku zinawaka kuwaka. Kwa hivyo hata time ya grand open pia nitashoot video na hope wenye wote watahudhuria Kitonga Gardens Resort hiyo siku wataona kazi yangu, na najua hapa nitapata kazi. Na hiyo ni kitu nawaambianga, make sure ile kazi unafanya unafanya kazi mzuri, kwa sababu time ya grand opening hapa lazima nipate kazi. Hakuna mtu atakangi kazi mzuri, na ukiangalia hii ni kazi mzuri tumekuwa tukifanya hapa, tumedesign hizo pillars, tumefanya molding, tumemaliza tu, very simple, si complicated. Na unaona hiyo ni kazi tumefanya, kazi mzuri. Hivyo kazi yangu ilikuwa ni moldings na painting, na tumemaliza kazi mzuri hapa na plastering ya hiyo perimeter ya hiyo wall, tumefanya molding. Kwa hivyo kazi imetoka vizuri, hata unaweza book huku ukitaka kufanya harusi, ni mahali pazuri sana. Pia kule conference ndani tumefanya molding, tumefanya painting. Juu kumefungwa, ningeingia kule niwaonyeshe, lakini nitakuja kuonyesha time ya grand opening pia, kwa sababu tutakuwa wengi, akina Lynn Ngugi watakuwa huku, tutakuwa na akina Churchill atakuwa huku, tutakuwa na Bahati na Diana watakuwa huku, yaani watu wengi watakuwa huku, hata Prezzo atakuwa huku. Na pia hii kitu mimi ndio nimedesign. Kuna hii ni waterfall, maji itakuwa tu inatiririka hapa, na pia hapa juu kuna sasa kuna mataa inamulika hapa chini. Kwa hivyo saa ile tu pastor ako hapa tu akihubiria watu pale, maji tu inatiririka hapo. Hii kitu ni mimi nilidesign, haikuwa mimi ndio nilidesign hii, haikuwa na nikaona tu kwa sababu nikaona saa ile tu pastor ako hapa, maji ikitirika hapo watu watakuwa sasa wanaenjoy, kwa sababu hii ni resort, na ndio maana mnaona nimekaa hapa sana. Ndio maana mnaona nimekaa hapa sana. Sasa hii hakuna mafundi wako site, lakini Prezzo yeye mwenyewe ndio ako huku. Eh? Yeye mwenyewe ndio ako huku. Hata jana mwenyewe aliniambia usiende mahali, nataka ulale huku, uangalie mahali popote panataka kutengenezwa, kwa sababu time ya grand opening tunataka pakuwe pazuri, ndio tukimaliza grand opening bado tutaendelea tu na kujenga polepole pole. Kwa hivyo kazi mzuri ndio imefanya nikae hapa sana, na unaweza kimbia hapo YouTube am Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, pia unifollow. Facebook Prezzo Logistic Mouldings unifollow. Website ni Prezzo Logistic Mouldings. Kampuni yangu ni registered Prezzo Logistic Mouldings Limited. Kwa hivyo mambo iko sawa, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele. Namleta kazi. Namba yangu ya simu tena ni 0726675694. Kazi yetu ni countrywide, tunaenda kila mahali na appreciate sana wale wote nimewafanyia kazi. Hakuna client mmoja Tumekosana naye. By the way, mimi sijai kosana na client. Hakuna client moja amecomplain kazi yangu. Tunawafanyia kazi mzuri sana, vijana wandogo wenye wamejituma. Yaani mahali tumefika ni Mungu ametufikisha hapo na ni neema. Lazima ile kidogo tunapata tutoe tithe, tufanyie Mungu kazi, kwa sababu wengi wetu tumefikishwa hapo na tithe, na wengi wetu tumefika hapo juu ya bidii zetu, hatulali, tunang'ang'ana kwa sababu hakuna time ingine. Hata jana tukiwa kwa meeting pale, kuna bishop tulikuwa na yeye aliniambia, kitu ya kwanza aliniita kando tu ile masaa tumemaliza, kwa sababu jana Kitonga hapa tulikuwa na meeting. Akaniambia mimi kama prezo usoma vijana sana na venye umeitwa uongee, kitu ya kwanza ile nimekupendea, uko na respect, na ukitaka uende mbali, kuna kitu aliniambia, linda wazazi wako vizuri, fanyia Mungu kazi na usiidanganywa na vitu za dunia. Vitu za dunia ni kuingia vitu kama Illuminati, vitu kama hizo, kubeba miti shamba. Aliniambia hata akiona na venye alinisikiza kwa interview ya Lynn Ngugi, Mungu kuna mahali ananipeleka, kwa sababu aliniambia tukiangalia watu wengi wa mjengo, sisi watu wengi venye hata umetrend Kenya mzima, tunajua maselebu ndio wanatrend, wenye wanaimba, wenye wanafanya comment up, au ndio wana nini, ndio wana trend. Lakini aliniambia kulingana na hii kazi yako, kuna kitu Mungu naona amekuweka ndani ya maisha yako, na ukitaka kuitumia vizuri, nyenyekea mbele za Mungu. Hata Mungu akikupeleka wapi, nyenyekea. Na hiyo ni point huyo mzee aliniambia jana, na akaniambia venye aliniambia jana na akaniambia vitu mingi na sitaiambiwa na mtu, na hizo ni vitu hata wazazi wangu wamekuwa wakieneleza, ndio mimi hata huwezi pata nikiwa na maringo, mi nanyenyekea, sijipandishi, sijingambi. Na ukiangalia zile vitu nafanya, watu wengi wanajaa na kiburi. Saa ile Mungu amekuinua, watu wengi kiburi inawaingia, na ndivyo unaona mtu anapanda tu kidogo anarudi chini juu ako na kiburi ndio mingi. Kwa hivyo mi na appreciate sana clients wangu. Vijana wenye tunafanya the same job ama vijana saa hii tumemaliza shule, aki tujitume. Kujituma ndio kitu, kila kitu. Kwa sababu hata usikia Waswahili walisema, wahenga wa kitambo walisema bidii ni mali. Ukiwa na bidii hata huwezi kosa chakula kukula, huwezi kosa 10 bob kwa mfuko wako. Kwa hivyo vijana tujitahidi, tujitume, kwa sababu juu unajua bidii ndio kila kitu, na pia tupende wazazi wetu, tupende familia zetu, kwa sababu what I know, familia ama boma iko na amani, pesa iwezi kosekana. Kwa hivyo tupende familia yetu, mke wetu, watoto wetu, na tujitume kabisa. Kwa hivyo hapo ni Kitonga Garden Resort, date 17 mwezi wa 8, sisi wote form itakuwa ndani ya Kitonga Garden Resort, na pia tuendelee kuchukua ticket, eh. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Thank you, bye bye.